Guterres: nina wasiwasi mkubwa kuhusu ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa huko Gaza. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema hali katika Mashariki ya Kati, Asia Magharibi inazidi kuwa mbaya na huenda vita vya Gaza vikaenea katika eneo hilo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema katika kikao cha Baraza la Usalama kuhusu Gaza jana Jumanne kwamba kwa bahati nzuri baadhi ya misaada imefika Gaza. Katika kikao hicho cha jana, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amesisitiza kuwa kuwalinda raia haimaanishi kuamuru kuhamishwa kwa zaidi ya watu milioni 1 huko kusini mwa ukanda wa Gaza na kuendeleza mashambulizi ya mabomu kusini mwa eneo hilo. Antonio Guterres ameongeza kuwa ana wasiwasi mkubwa kuhusu kukiukwa wazi sheria za kimataifa huko Gaza. Guterres aliendelea na matamshi yake na kubainisha kuwa hali ya Mashariki ya Kati, Asia Magharibi inazidi kuwa mbaya na huenda vita vya Gaza vikaenea katika eneo hilo na ni jambo lisilowezekana kuhalalisha mauaji dhidi ya raia. Ili kufidia kushindwa kwake baada ya kupata kipigo, utawala wa Kizayuni umeamua kuwaua raia na wananchi madhulumu wa Palestina na hadi sasa umewaua shahidi wa Palestina zaidi ya 4,000, wengi wao wakiwa ni watoto na wanawake, katika mashambulizi na hujuma za kikatili dhidi ya nyumba za raia, vituo vya matibabu, misikiti na maeneo ya kuwahifadhia wakimbizi wa Kipalestina huko Gaza. Vile vile, Mayahudi wa Ulaya walaani vita vya Israeli dhidi ya Gaza. Wakati Jonathan Ophir aliposikia siasa za nchi za magharibi za kulaani vikali shambulio la Hamas la Oktoba 7 kusini mwa Israel, pamoja na kumiminika taarifa zinazounga mkono eti haki ya Israel ya kulipiza kisasi, mwanamuziki na mwandishi huyo wa Kiyahudi alihofia na kujua vizuri maana yake. Yaani hiyo ilikuwa ni taa ya kijani kwa Israel kutekeleza mauaji makubwa zaidi ya umati kuliko wengine yote waliwahi kuyashuhudia huko nyuma. Zaidi ya Wazayuni 1400 waliuawa katika shambulio la karibuni la Hamas na kumfanya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kutangaza vita dhidi ya kundi la wanamapambano wa Palestina Hamas. Mashambulizi ya mabomu ya mara kwa mara ya kikatili ya Israel yameua shahidi zaidi ya Wapalestina 5,100 katika ukanda wa Gaza, huku sehemu kubwa eneo hilo ikiwa vifusi ndani ya wiki mbili za mashambulio hayo ya kinyama. Shirika lisilo la kiserikali la Palestina limeripoti kuwa tokea kuanza mgogoro, kila baada ya dakika 15 mtoto mmoja wa Kipalestina hupoteza maisha kutokana na mashambulizi ya Israel katika eneo la Gaza. Ophir, mwanaharakati anayeunga mkono Palestina ambaye alizaliwa Israel lakini anaishi katika mji mkuu wa Denmark, Copenhagen, ni miongoni mwa Wayahudi wengi wa Ulaya wanaokosoa sera za Israel na wamejiunga na maandamano ambayo yanaendelea barani humo kupinga mashambulizi ya kikatili ya Israel dhidi ya watu wasiokuwa na hatia wa ukanda wa Gaza. Kuanzia miji ya Glasgow hadi London, Paris hadi Barcelona, Mayahudi wengi wamejiunga na makundi yanayounga mkono wa Palestina kuelezea mshikamano na watu wa eneo linalozingirwa la Gaza. Mayahudi hao wanaowakilisha idadi ndogo ya Wayahudi wanaoendelea kutetea haki za watu ambao wameishi chini ya udhalili na wa utawala dhalimu wa Israel vizazi kwa vizazi. Israel inadai Mayahudi kuwa mali yake ya kitaifa na inawatumia kama silaha katika vita vya idadi ya watu dhidi ya wasio Mayahudi na hasa wa Palestina. Ophir amesema madai hayo yanawafanya Wayahudi kuwa ngao ya kibinadamu ya serikali kandamizi inapowashambulia Wapalestina chini ya ajenda yake ya kikoloni kwa lengo la kupora na kukalia kwa mabavu ardhi ya Wapalestina. Mayahudi ikiwa ni pamoja na Mayahudi wa Israel wanalaani vikali tabia ya ukatili wa Israel dhidi ya Palestina na kusema suala hilo si jambo geni kwa sasa. Unaokaribia wiki tatu sasa, utawala ghasibu wa Israel umekuwa ukiwashambulia kinyama wakazi wa ukanda wa Gaza kwa kisingizio cha kulipiza kisasi mashambulio ya kishujaa ya Oktoba 7 yaliyotekelezwa na harakati mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, ambapo umekuwa ukiwaua kwa umati wa Palestina wasio na hatia na hasa wanawake na watoto wachanga, huku ukiwa umewakatia maji, umeme na nishati. Utawala huo wa kikatili na usiojali thamani za kiutu umekiuka sheria zote za vita za kimataifa ambapo unashambuliwa kwa mabomu na bila kujali lolote hospitali, shule na makazi ya raia wa kawaida. Lakini ni kujuze kuwa Israel yafata mkia, yasema haitaki kuingia vitani na Hezbollah. Rais Isaac Herzog wa Israel amedai kuwa utawala huo wa Kizayuni hauna azma ya kuingia vitani na harakati za Hezbollah ya nchini Lebanon katika upande wa kaskazini. Siku chache baada ya viongozi wa Marekani kuwatahadharisha watawala wa Israel kuhusu ugumu wa hatari ya kuendesha vita viwili kwa wakati mmoja, upande wa kusini na harakati ya Hamas ya Palestina na upande wa kaskazini na harakati yenye nguvu kubwa ya kijeshi Hezbollah. Herzog alisema hayo jana katika kikao na waandishi wa habari akiwa pamoja na wenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron na kueleza kuwa, na nukuu, hatutaki makabiliano katika mipaka ya kaskazini, lakini iwapo Hezbollah itatuburuza kwenye vita, Lebanon italipia gharama kubwa, mwisho wa kunukuu. Kauli ya Herzog imekuwa chini ya wiki moja baada ya Rais Joe Biden wa Marekani na washauri wake wakuu kuonya viongozi wa utawala ghasibu wa Israel wasiojaribu kuingia katika vita na migogoro na harakati mapambano ya Kiislamu ya Lebanon ya Hezbollah. Aidha, hivi karibuni Hezbollah ya Lebanon ilitangaza kuwa imetoa kipigo kikali katika mashambulio iliyofanya dhidi ya ngome za jeshi la utawala haramu wa Kizayuni wa Israel katika mashamba ya shaba ya ardhi ya Lebanon inayokaliwa kwa mabavu na utawala huo. Hii ni katika hali ambayo jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel limekiri kwamba askari zaidi ya 300 wa utawala huo wameuawa tangu kuanza kwa vita vya kimbunga cha Al-Aqsa mnamo Oktoba 7. Operesheni hiyo hadi sasa imepelekea kuangamizwa Wazayuni wasiopungua 1500 na kujeruhiwa karibu wengine 5000. Pia Wazayuni wengine wapatao 200 wamekamatwa mateka na wapigania uhuru wa Palestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.